Kwa majina naitwa Shija Samuel Shibeshi, ni mwanachama wa kawaida, lakini pia ukiachilia mbali mambo mengine nilikuwa jimbo operation commander kwenye kanda za magharibi, kanda ya Serengeti na kanda ya kati. Tumepambana na rafiki yangu Elia hapa kanda ya magharibi, lakini baadaye tukaenda wote Serengeti, tukajoin na Madam Fatma hapa Serengeti, na baadaye tukaachana, wenzangu wakaenda kanda ya kaskazini, mimi nikawa niko kanda ya kati. Kwa hiyo kwa hatua ya awali naweza nikasema hivyo. Fatma atasema, lakini mimi nafahamu Elia kwamba alikuwa ni team Farm, mimi nilikuwa team TL. Kwa hiyo kulikuwa na hapa na pale kwenye mambo ya kiuchaguzi, lakini tunamshukuru Mungu hatimaye uchaguzi umemalizika salama. Sisi kama wapiganaji wa kweli ambao tumekuwa tukipambania hiki chama kama vijana tunaunganisha nguvu, tunasonga mbele. Bahati nzuri chama chetu kimesema stronger together, we are strong, we are together. Kwa hiyo lazima tu keep going. Yeah, kwa hatua ya awali naweza kusema hivyo.
Nashukuru. Mimi naitwa Elia Evarist Gregor Mahwa. Ni mbunge wa wananchi wa jimbo la Kigoma Kusini, lakini nimekuwa jimbo operation commander kwa majimbo mengi. Na inawezekana nikawa ni miongoni mwa majoko ambao wamefanya kazi kwenye majimbo mengi kuliko wengine, kuliko kina Shija. Walau na wao wamepiga piga hatua kidogo.
Mangapi?
Mengi sana.
Mangapi?
Kweli niseme nianze kuorodhesha hapa ni mengi by the way. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba uchaguzi tumemaliza. Tulikuwa tukishindana kwa hoja na kuna wakati mwingine tulivuka mipaka tukaanza kuzodoana. Ni kawaida kwenye chaguzi, ni kawaida kwenye chaguzi. Lakini watu wenye akili timamu ni ambao wanatambua kipindi cha uchaguzi na ambao wanatambua kipindi ambacho sio cha uchaguzi. Leo tunapozungumza, hawa viongozi wetu tulikuwa tukiwanadi kwenye soko la wanachama na wajumbe wa kupiga kura, kwa maana ya Freeman Mbowe na Mheshimiwa Lissu. Leo tunamzungumzia Lissu kama mwenyekiti wa chama chetu taifa na sio kama mgombea. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba uchaguzi umekwisha na tuna mambo mengi sana ya kufocus. Rai yangu ni moja tu kwamba ni lazima tukumbuke pia kwamba kwenye mchakato wa uchaguzi tulikanyagana. Sasa kama tulikanyagana, ni lazima tujisahihishe. Tujisahihishe kwa kuhakikisha kwamba hatuyarudii yale tulikuwa tukiyafanya wakati wa uchaguzi, na ndio maana nimesema hapa mwanzo kwamba lazima tutambue wakati wa uchaguzi na wakati ambao sio wa uchaguzi. Na hii inanitia mashaka na nijaribu kuwaelekeza timu ya upande wa ilikuwa ikimsupport Mheshimiwa Lissu wakati wa kampeni kwamba ina kila sababu ya wao kuwa catalyst wa kuunganisha makundi yote. Kwa sababu ukweli ni kwamba kundi ambalo limeshindwa na uchaguzi ndio huwaga linabaki na maumivu na ambalo limeshinda huwa kuwa na furaha sana. Sasa vijembe ambavyo kimsingi vinaendelea upande wa wafuasi wa Timu Lissu wa kipindi kile cha uchaguzi, sidhani kama vina afya sana kwenye kuelekea no reform no election, ili tuweze kuishi falsafa hiyo ambayo iliamriwa na kamati kuu ya chama ya no election, I mean no reform no election. Lazima tuwe pamoja na hivi vijembe vinavyopigwa pigwa vya hapa na pale tuvikemee. Sasa tusipuuze kwa sababu vijembe vinapigwa na mtu wa chini kabisa. Ni wakati wa viongozi wetu wa chama kila ngazi kusimama na kuhakikisha kwamba tunapinga kwa vitendo uzodoaji na vijembe vyovyote ambavyo vinaweza vikawarudisha watu wengine nyuma na ile strong together ikawa haina maana. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuambia uongozi wa chama chetu mpya wa chama taifa, kwa maana mwenyekiti wa chama na uongozi mzima, kwamba ni lazima sasa hasira yao ijikite kwenye kuandaa mikakati ya kuishi no reform no election, lakini pia hasira zao zijielekeze kwenye kuwawajibisha na kwenye kushughulikia watu ambao wanaendeleza vijembe ambavyo kimsingi vinatupa picha mbaya ya kuelekea ushindi wa no reform no election. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza kwa wakati huu wa sasa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Fatma Thabit Ramadhani. Kama walivyojitambulisha wenzangu, wamekuwa majoki kwenye majimbo mbalimbali, lakini mimi naweza nikasema ni joki mzoefu. Inawezekana wote wamepita mikononi mwangu, maana nimepita kwenye majimbo mengi sana, yani sana sana sana. Hata Ilaya nimetoka Kigamboni nikakutana naye Temeke, ndio tukaungana naye. Kwa hiyo ndio ukawa mwanzo wa mapambano. Kwa hiyo naweza nikasema ni joki mzoefu na nimezoeleka hivyo, ni joki mzoefu. Joki ni kifupi ambacho tunasema ni Jimbo Operation Commander, yaani ni msimamizi wa shughuli za uchaguzi, usajili Kuanzia ngazi za misingi, ngazi za matawi, ngazi za kata mpaka jimboni. Yeye ndo anakuwa msimamizi mkuu wa ile kazi yote. Kwa hiyo ndiyo kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kwenye majimbo mbalimbali. Na tumeifanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana. Tumeziacha familia, tumeacha biashara, tumeacha kila kitu kwa ajili ya kupambania chama. Tumeshinda njaa, tumenyeshewa mvua, jua la kwetu, damu, jasho kwa ajili ya kukijenga chama. Kwa hiyo tuambie tu kwamba ile kazi ambayo tulikuwa tunaifanya kukijenga chama sio kwamba ndio imekufa, bali bado tunafanyaje? Tunaiendeleza ujengaji wa chama. Sasa hivi kuna uongozi mpya ambao umetambulika, ambao ni chini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo kama alivyosema Shija hapa na Elaya kwamba uchaguzi umepita. Kwa hiyo ni muda sasa wa zile timu kusambaratishwa ili tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kujenga nyumba moja na tuweze kupambana. Adui yetu mkubwa aliye mbele yetu ni CCM, ni serikali ya CCM. Tuhakikishe tunaungana kwa pamoja ili kuweza kuitoa CCM madarakani na si vinginevyo. Kwa hiyo vijembe, vitisho kwamba huyu alikuwa timu huyu, huyu alikuwa timu huyu, hayo mambo sasa hivi yafanyeje? Yaishe, tujenge nyumba moja, tupambane kuweza kupata ushindi wa 2025. Maana tuna muda mchache sana kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani na wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ambavyo tutakavyoamua tunauendea vipi ushindi. Kwa hiyo tukae kwa pamoja, tuungane kwa pamoja, nguvu zetu ziwe moja ili tuweze kukamata ushindi.
Elia amesema kama kuna vijembe, of course vijembe mara zote huwa vinakuwa pande zote mbili. Sasa kwa sababu sisi ni chama cha kidemokrasia, ni lazima tuendeleze demokrasia, kwamba demokrasia ni pamoja na wengine kuluzi na wengine kugain, lakini mwisho wa siku kama team tutoke kwa pamoja. Mimi nadhani niungane na Elia, kama kuna watu wanadhani kwamba kuna mwendelezo wa yale yaliyokuwa yanafanyika, wanakuwa wanafanya kazi au wanakuwa wanazungumza nje ya target, kwa sababu target ilikuwa ni uchaguzi na uchaguzi umeshamalizika. Kwa hiyo ni lazima tuunganishe nguvu, tuangalie ajenda zetu ni zipi hasa hasa. Ajenda mahususi ni kuiondoa CCM madarakani kwa sababu imeshindwa kuliongoza taifa letu. Kwa hiyo tuwekeze nguvu katika namna ya kuweza kupambana hawa jamaa, lakini pia kwa sababu katika taifa letu naona kuna spirit ya mabadiliko, vijana wanahitaji mabadiliko, nchi inahitaji kubadilika. Kwa hiyo tuunganishe hiyo nguvu. Mimi najaribu kuwatazama sana vijana kwamba naona kama vijana wana kitu wanatamani kukiona kinafanyika katika taifa letu. Kwa hiyo badala ya kuendelea sisi kuumizana, tuwekeze nguvu kwenda kwenye hiyo direction ya vijana ambao wanaitamani kuona mabadiliko kwenye taifa letu. Na mabadiliko ya kweli yatatokana pale ambapo tutakuwa na viongozi wanaotokana na demokrasia. Ili tuweze kupata viongozi wanaotokana na kidemokrasia kwenye taifa letu, ni lazima tuwe na mifumo mizuri ya upatikanaji wa hao viongozi. Kwa maana ya kwamba kwa sasa napendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti amezungumza, amesema kwamba watajifungia viongozi wakuu wajadili namna ya kukipeleka chama mbele kwa maana ya no reform no election, na tuko kwenye mwaka wa uchaguzi kwa maana ya utaratibu wa nchi yetu. Mimi napendekeza kwamba kwa sasa chama kizungumze no reform no election. Kama kuna rasilimali, rasilimali zielekezwe kwenye no reform no election. Tumeibiwa uchaguzi 2019, tumeibiwa uchaguzi 2020. Mimi nilikuwa mgombea ubunge 2020 jimbo la Misungwi kama ambavyo Elia amesema, Kigoma Kusini. Kwa hiyo tumeibiwa 2020, lakini pia tumeibiwa uchaguzi mwaka jana 2024. Kwa hiyo kwa sasa, kwa vyovyote vile, mnaposhiriki uchaguzi kwa kuangalia tu kwamba ni mwaka wa kushiriki uchaguzi bila kuwa na reforms za kiuchaguzi, tutaenda kuumiza watu wetu, tutaenda kuumiza sisi wenyewe, tutajiumiza of course. Kwa hiyo namna pekee ambayo tunapaswa kuifanya kwa sasa hivi ni kuelekeza rasilimali na akili na maarifa yetu yote kwenye kuhakikisha tunaleta msukumo wa pekee kwa kulazimisha au kwa kushauri patikane reforms ambazo zitatufanya tuende kwenye uchaguzi, tukashiriki uchaguzi, huo ni uchaguzi ulio huru, uchaguzi wa kidemokrasia. Hata kama kutakuwa na namna ya kuexpand, hata kama ni muda, hata kama ni miezi kadhaa, kwamba ni lazima reforms za kiuchaguzi zifanyike ili tuwe na chaguzi zilizo huru. Kama chama kijielekeze hapo. Mimi nadhani kwa sasa hivi kwa ndani ya chama chetu uchaguzi umeshamalizika. Nguvu zetu zote kwa mapendekezo yangu tuzielekeze kwenye no reform no election kuelekea katiba mpya. Wakati tukifanya vile, lazima tuwatafute ndugu zetu waliopotea. Kwenye no reform no election kuna mambo mengi sana yametokea. Yupo ndugu yetu Deus Soka, hatujui aliko mpaka sasa hivi, lakini inafahamika Deus Soka alichukuliwa na kina nani, inajulikana.
Sasa tunatakiwa pia tumtafute ndugu yetu aweze kupatikana. Na hili ndio ombi pia, mimi nigombea mwenyekiti wa baraza la vijana, ndio ombi pia na mwendelezo wa ombi kwa mwenyekiti wangu wa baraza la vijana Mheshimiwa Mainyila, kwamba tuna kila sababu sisi kama vijana kuhakikisha tunamtafuta Soka, kwa sababu tusipomtafuta kuna kijana mwingine atapotea na mwingine atapotea, maana yake hatakuwa salama. Lakini akipotea mwenzetu mmoja, tulikuwa na uwezo wa kutengeneza mechanism ya kumtafuta kwa pamoja, inawezekana. Mbona Kenya wanaweza? Kwa nini sisi ushindwe? Lazima tutengeneze huo mtandao wa kuhakikisha kwamba iwe kwa namna yoyote ile tunampata ndugu yetu.
Uthibitisho umepatikana tarehe 21 Mlimani City kwamba kazi kubwa iliyofanywa kwa operation maalum ya GF iliyoasisiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwenye grassroots fortification baada ya miaka kadhaa ya anguko la chama chetu kupitia dola na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye utawala wa awamu ya tano. Mnaote mtakumbuka kwamba mikutano ya hadhara ilizuiliwa, watu walikimbia nchi na kukawa kuna mdololo wa kisiasa. Kwa hiyo kama mdololo upo wa kisiasa na sisi ni chama cha siasa, obvious na sisi tulipitia mtikisiko huo. Kwa hiyo grassroots fortification ilikuwa ndio mechanism pekee iliyokwenda kusisimua chama, na ilikuwa ni kwa miezi michache sana na tulifanya kazi kubwa. Kwa hiyo reflection iliyoonekana Mlimani City ndio ubora wa demokrasia na ujenzi wa chama uliofanyika kwenye kipindi cha operation yetu. Kwa hivyo tulikuwa ndani ya target na tumeonyesha dunia namna gani demokrasia ilikomaa ndani ya chama au imekomaa ndani ya chama. Na sio tu uchaguzi wa Mlimani City, tuliyafanya yote hayo kuanzia ngazi ambazo tulisimamia za kiuongozi ndani ya chama. Mayowe hayakosekani, maumivu hayakosekani ndani ya chama, na ni kwa bahati nzuri kwamba uchaguzi wa Mlimani City ulikuwa mbele ya kamera, na ndio maana mtu hawezi kutoka kulaumu chochote. Hata ule upande wa kwetu sisi tulikuwa tukimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, lakini katika mchakato mzima wa uchaguzi tulianza na mabaraza, tulikuwa tunapigana pigana, baraza hili anachukua hawa, baraza hili wanachukua hawa, lakini makelele huenda angetoka na ingeonekana kuna watu labda wameibiwa au wamedhulumiwa au wamenyanyaswa kama pangekuwa ni nje ya kamera. Na ndio maana kuna makelele fulani yalijitokeza kwenye ngazi za wilaya, ngazi za majimbo, ngazi za kata, lakini ukweli ni kwamba chaguzi ndani ya chama tuliziendesha in freeness, fairness and transparent. Lakini kubwa zaidi kuhusu Joku, nichukue nafasi hii pia kulizungumza. Wapo watu wanazungumzia Joku, ni Joku anapatikanaje kwenye katiba? Joku ni nani? Na wengine wanasema Joku hatambuliki na kwamba chaguzi hizo ni chaguzi ambazo zimesimamiwa kinyume na katiba ya chama. Niwakumbushe tu chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, sheria, kanuni na miongozo ya chama. Sasa ukisoma ibara ya 7, 16 1 kifungu kidogo cha O cha katiba ya chama kwenye majukumu ya kamati kuu ya chama inasema miongoni mwa majukumu ya kamati kuu ya chama ni kuunda kamati maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Kwa hiyo kamati maalum inayoundwa na kamati kuu inakuwa ipo kwa mujibu wa katiba. Sasa majoku na formation nzima ya operation ya GF kuelekea kusimamia uchaguzi za ndani ya chama ziliundwa chini ya maagizo ya katiba na mamlaka ya kamati kuu ya chama, kwamba kamati kuu ya chama ilikuwa na uwezo na ina uwezo mpaka leo wa kuunda kamati maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Na ukiangalia kwenye katiba ya chama inasema chaguzi za ndani ya chama ngazi ya chini itasimamiwa na ngazi ya juu yake. Tafsiri yake ni kwamba ngazi ya msingi itasimamiwa na ngazi ya tawi, ngazi ya tawi itasimamiwa na ngazi ya kata, hivyo na kuendelea. Lakini haijaweka mpaka kwamba uongozi wa taifa hauwezi kuja kusimamia tawi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa au sekretarieti ya chama taifa inayo uwezo wa kuja kusimamia uchaguzi wa tawi. Cha msingi tu iwe ni ngazi ya juu yake. Sasa kamati inayoundwa na kamati kuu ya chama ina uwezo wa kusimamia chaguzi na itaaminika na itachukuliwa kama ni ngazi ya juu ya level zingine. Na ndio maana hawa majoku kuna sehemu walikuwa wanaishia kwenye kusimamia chaguzi. Kwa hiyo majoku na formation nzima ya GF ipo kwa mujibu wa katiba ya chama chetu kupitia hiyo ibara niliyosema kwenye shughuli za kwenye majukumu ya kamati kuu ya chama. Kwa hiyo nitaka niliweke hilo likae hivyo na lieleweke vizuri. Kwa hiyo ni muda wa kukumbushana kwamba hatuna namna tunaweza kwenda mbele bila kushikamana. Na niwaambie viongozi wangu waliochaguliwa kwamba bado tunahitaji watu wenye experience na exposure ndani ya chama chetu. Mabadiliko ndani ya uongozi ni jambo la heri, ni jambo la msingi sana. Lakini ni lazima changes zinazoendelea ndani ya chama ambazo tunazitegemea Lazima ziwe na utaratibu, lakini pia ziende kwa umakini sana. Kubadilisha ofisi nzima haraka haraka viongozi wote inaweza kuwa hatari pia. Kwa hiyo ninafahamu sekretariat bado haijaguswa. Ni mshauri mwenyekiti wangu wa chama anaweza kama anahitaji na nadhani kuna pengo, anahitaji kubadilisha kidogo kidogo. Hatakiwi kubadilisha timu nzima kwa mkupuo, inaweza ikaturudisha nyuma na tukakosa watu ambao wanaweza wakatusaidia, ambao wana uzoefu, ambao pia uwezekano hata ungekuwepo wa kuwabadilisha mmoja mmoja taratibu taratibu mpaka safu yako ikaenea, kwa sababu ana miaka 5. Kwa hiyo asibadilishe kana kwamba Jumapili anaondoka ofisini. Kwa hiyo ilikuwa ni ushauri wangu kwa mheshimiwa mwenyekiti Lissu, ili tuweze kwenda mbele zaidi na zaidi, ni kuondoa makundi ambayo kimsingi nayaona kabisa makundi hayo bado yapo na yanahitaji tiba ya kusambaratishwa ili tukae pamoja.
Kwenye video pameandikwa kila wakati na majira yake, sio? Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kulia, kuna nyakati, kuna asubuhi, kuna jioni, sio? Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe kwanza amefanya kazi kubwa, kazi nzuri kwa wakati ambao amefanya na akatumikia chama, na atakuwa mtu tu ambaye labda amejisaulisha atakayesema kwamba hajafanya jambo lolote. Lakini kingine, mheshimiwa mwenyekiti leo amezungumza, amesema kwamba kuna mambo mawili, kuna uchaguzi wa kiserikali kwenye nchi yetu, lakini pia kuna no reform no election. Yeye amesema kwamba at least watakuwa na wiki moja ya kutengeneza utaratibu wa namna ya kusonga mbele. Lakini mimi nadhani kwa sasa hivi kuna wakati watawala ikifikia hatua wakasema, au ikifikia hatua wakajua kwamba nisipofanya hivi kuna madhara haya, itawalazimu kufanya jambo hata kama wapendi, hata kama litakuwa ni hatari kwao, hata kama itakuwa linahatarisha nafasi zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi spirit iliyofanyika kwenye uchaguzi ndani ya chama ikiendelea vile vile, inaweza ikawa ni spirit ile ile itawalazimisha CCM kusikiliza maoni ya wananchi. Wananchi wanataka nini? Wananchi wanataka kuwa na viongozi ambao wametoka kwao, wametokana na wao. Ukiwa na kiongozi ambaye hajatokana na matakwa ya wananchi, kiongozi huyo hata heshimu wananchi, hata waheshimu wananchi hata kidogo. Lakini ukiwa na kiongozi ambaye wananchi ndio wamemchagua, atakuwa na heshima kwa wananchi na watawasikiliza. Tumeshafikia kwenye hatua ambayo viongozi wetu hana uwezo tena na hawaheshimu tena maoni ya wananchi. Kwa mimi nadhani utengeneze utaratibu ambao utawalazimu CCM kukubali maoni ya wananchi kwamba tunahitaji chaguzi zilizo huru na za haki, wapende wasipende. Utaratibu utengenezwe na inawezekana. Ukitaka kujua kwamba inawezekana, sisi Tanzania tunapakana na Kenya tu hapa. Ilifika kipindi Gen Z mwanzoni wakiwa wanazungumzia habari ya, ilikuwa habari ya masuala ya ilikuwa nini area ile Gen Z walipofanya maandamano,
Kenya masuala ya gharama za maisha.
financial bill, gharama za maisha kupanda. Sasa wabunge na viongozi wa serikali ya Kenya walifikiri kama ni matani. Wananchi walianza kusema sisi ndio wenye mamlaka, lakini walianza kupuuzwa. Kadri ya muda unavyoenda, walivyoanza kufanya movement, ilimlazimu mpaka rais kuvunja baraza la mawaziri. Lakini yamkini kama rais angejua mapema kwamba hili ni hatari, angewaambia wabunge wake na serikali yake kwamba iheshimu maoni ya wananchi. Sasa tunatakiwa na sisi tufike kule kwamba ifike kipindi serikali ifanye jambo kwa sababu umma wa Tanzania unataka. Sasa kiranja na kiongozi wa kufanya hayo mambo ni nani? Chadema ni chama ambacho kinaamini katika uhuru, demokrasia na kinaamini kwa wananchi. Kwa hiyo Chadema kinaweza ikawa kiranja mzuri wa kuwaelekeza wananchi kwamba nafikiri tuende hivi, na wananchi wakaenda. Kwa mimi naamini ukiachilia mbali kazi kubwa aliyoifanya Freeman Mbowe, majira haya ni majira mengine tena yanahitaji mabadiliko kabisa. Kwa hiyo Samia ajiandae tu kwa ajili ya mabadiliko. Nadhani kuna baadhi ya mambo atafanya hata kama hataki. Inawezekana. Nasema Elia, ndugu yangu, naomba mkono basi kwanza. Elia ni rafiki yangu. Ukiachilia mbali mambo mengine.
Hawa hawezi wakaungana bila mimi mwandishi wa habari kuwaunganisha, na ndio maana niko hapa kwa sababu hiyo. Hawa ni vijana tunaowahitaji, kwa hiyo waungane
Huyu ni Wadelo.
Huyu ni Odero.
Mbele kuna mwanga.
Yupo katikati.
Sawa sawa, Mbele kuna mwanga.
Mimi nani? Mimi nani?
Huyu Mheshimiwa Lissu. Mimi fam. The diplomatic person.
Kwa hiyo tunasema stronger
Together.
Stronger together.
together.
We are together.
Yes.